Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Poleni na matokeo mwanangu. Ulitamba sana mwanangu. Chuma ngapi mmekula? Chuma 4. Moja.
Wewe hujaona?
Eh?
Hujaona?
Nimeona.
Ah, sawa. Ni kweli tumepoteza mchezo kwa margin ya goli 4. Ni matokeo magumu kidogo kuyapokea, lakini ni sehemu ya mpira. Mpira wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo mpinzani ucheza naye amejipanga vizuri kuliko sisi, amekuwa na mchezo mzuri, tunashukuru. Sio mbaya kwa hizi tulichopata. Tutajipanga next time.
Ulitamba sana ukasema Shalulile mshambuliaji wa kawaida.
Sasa hapo kuna jambo la kuelewa. Nafikiri watu walielewa, kuna kila mtu anaelewa kwa namna yake. Maana yangu ni kwamba wote tuko Premier League, si ndio? Wote tunashiriki ligi kuu ya NBC. Wote tunashiriki shindano hili moja. Tuko level sawa. Sio, umeelewa maana yangu ya msingi? Wacha tofauti ya madaraja ya wachezaji, lakini shindano tunaloshiriki ni moja, wote tuna hadhi ya ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu akiingia anakwenda kutafuta matokeo na hakuna ambaye anamuogopa mwenzake. Ikitokea tumepoteza kama leo, ni sehemu ya mpira wa miguu.
Hamkumuogopa Shalulile?
Tungemuogopa labda tungelalamika asicheze, sababu tumecheza naye. Kwa hiyo hakuna ambacho tumeogopa ndugu yangu. Sisi tumecheza na ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wapo kwenye kikosi chao, lakini kwetu imekuwa ni sababu sisi tumefungwa na timu, sio? Sidhani kama kuna haja utaje jina la mtu mmoja mmoja kwa sababu tumefungwa na timu. Ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu. Tumepokea, inshallah next time.
Kupata kadi nyekundu kumewadhoofisha na kusababisha kufungwa goli nyingi.
Somehow unajua mkishapungua watu hapo 11 yenyewe mmepungua mko 10, lazima kuna udhaifu utakuwepo kiufundi. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni moja ya mambo ambayo yametudhoofisha. Tumepewa red card ya kapteni wetu ile ya kukusudia. Nimezungumza naye, yani miongoni mwa mambo, jambo ambalo limemuumiza sana kapteni Geoffrey Manyasi, na kwa niaba ya Geoffrey Manyasi ni muombe radhi kwa mashabiki wanachama wa Coastal Union. Ni sehemu ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, haijafanyika kwa makusudi, lakini tutakuwa naye kwenye michezo ambayo baada ya adhabu yake kuisha basi tutaendelea kuwa naye.
Mmepoteza mechi mbili. Inawezekana msimu huu umekuwa mgumu sana kwenu kwenye mechi za mwanzo.
Of course, msimu ni mgumu. Tumeanza nyumbani tumepoteza na Mashujaa, mechi ya pili tumepoteza leo na Yanga. Msimu mgumu sana. Yaani umeanza lakini msimu una picha ya ligi kuu ya NBC kuwa ngumu kweli kweli. Inshallah, ngoja tuone mchezo unaofuata dhidi ya TRA tarehe 24 nini kinatokea.
Mwana Mangush unawaambiaje? Bado mapema au?
Ligi ndo kwanza inaanza. Hii ni mechi ya pili. Kwa hiyo hicho unachokifikiria kisiwepo kichwani hata kwa bahati mbaya. Lakini cha kuwaambia mashabiki zetu wanachama, wana Mangush, mashabiki wa Coastal Union, ni sehemu ya mpira wa miguu. This is football. Haya ni matokeo ambayo yanaweza kutokea kwenye mchezo wowote. Tuyapokee, najua yametuuma, tutajipanga kwenye mchezo unaofuata. Hatujafurahi na wao hawajafurahi pia.
Mmewaharibia clean sheet Young Africans kwa kupata goli moja. Ile free kick ni huwa mna train mazoezini.
Kiala ni free kick taker mzuri. Yaani one of the best free kick taker ambao sisi tuko nayo ni Kiala Lasa. So far anajua kufanya hiyo kazi kwa ukubwa, kwa hiyo yani ni kawaida yake. Akipata nafasi kama zile faulu mbili tatu anaweza kutumia na zote zikawa magoli.